Tulia wewe. Mjinga mkubwa wewe. Leo utajua nini maana ya mapenzi. Unajua ni vitu vingapi ambavyo nishagharamia pale kwa yule mwanamke? Eh? Unakuja kutumia chakula ambacho hujui nani ambaye alikiandaa, si ndio?
Mwacheni jamani, mtamuua. Elias, usifanye hivyo. Sio tatizo lake, shida ni mimi, mwache.
Kwanza wewe una bahati. Na hii hapa ni fundisho. Na usipojiangalia nitakumaliza. Oya, mwacheni. Njoo tuende.
Jamani, msaada!
Kwa hiyo umeamua kuniumiza kiasi hiki. At least ushae kujifikiria kama nakupenda kiasi gani. Ni sawa. Huenda kuna makosa. Mariam?
Sasa mbona nisogelea hivyo? Tafuta nguvu.
Mariam, unatoka wapi sasa hivi? Unajua ni masaa 5 sasa hivi, haupo hapa. Ila ni sawa. Nahisi utakuwa umechoka. Chakula nimekuwekea ndani, kipo kwenye sufuria. Afu nimekupikia kile unachokitaka wewe. Lakini ukiachana na hayo pia, maji hapo bafuni kule tayari nishakuwekea. Nimekuwekea ile vuguvugu unayotaka. Mariam, asante. Usisahau nakupenda. Nakupenda sana.
Mbona anaonekana hivyo? Kuna kitu kagundua? Hapana. Itakuwa ni mawazo yangu tu. Haya.
Tumekutana tena. Ulifikiri sitokuona, ndio maana walisema mbio za ulingoti isha kwenye punda. Isha kwenye hivyo hivyo, yani ushanielewa hapo. Uliniahidi uongo ukafikiri sitokuona. Uliahidi mtu mbadi, uliahidi mtu ambao hawaga aidiwe vibaya. Ukiniahidia mimi uongo ni sawa sawa umejidanganya mwenyewe. Maana mimi sinaga nini? Friji. Friji yangu bana ni ya kizamani. Kwani kugandisha tena vitu haigandishi vizuri. Kwa ukikosa kuipa manini haigandishi. Kwa taarifa yako nimeshatoboa jiko.
Hebu ngoja kwanza. Boka.
Hivi kwa nini uko hivyo? Alafu ngoja nikwambie kitu. Usitamani sana kukaa ukikariri kariri misemo ya wahenga. Eti kwamba ahadi ni deni.
Eh?
Mimi pale sijakuahidi chochote wala sikuwa natamani kwamba nitakulipa. Nimefanya tu kwa sababu uniondokee pale tu basi. Kwa hiyo mimi sina deni yako. Mbona unanikosesha raha? Unajifanya kama una haki, kama vile nimekuambia nitakulipa kiasi kikubwa cha pesa. Shida nini?
Sawa, yaani sina haki kifupi, si eti eh? Sasa nikwambie kitu kimoja kakaangu. Mimi bana sikaki na deni ya mtu. Au mimi amnaga mtu ambaye ana deni yangu. Kifupi wewe hapo hauna deni yangu tena. Kwa kwenye pita pita zangu nilikutana na ule jamaa, si tusema jina yake muda huu. Nikakutana naye kule, akaniambia hivi, Boka njoo tutumie msosi. Tukakula ugali na kisamvu. Sasa muda ambao tunakula, friji ikafanyeje? Ikafunguka, nikaanza kuporomoka. Heliki ilikuwa hivi, kwenye pita pita zangu nilikutana na mke wako akiwa na yule jamaa Mustafa Mbala, madevu ndevu huku kama manyoya nini ya ng'ombe. Kwa nikamwambia taarifa kuwa wewe unatembea na mke wake. Kifupi Heliki anajua.
Boka. Umefanyaje? Yaani kisa ugali na kisamvu umeamua kuniaibisha?
Linanivunja moyo, upendo umekuwa damu ya kila siku. Tuliahidi milele mbele ya watu, leo tunapigana na ukweli gizani. Pigo la ndoa, nani alaumiwe? Mimi au wewe, au maisha yenyewe? Tulipendana kweli.
Mwambie aondoke. Sitaki kumuona hapa. Sitaki kuwa mlemavu zaidi.
Hey.
Umekwisha eh?
Yaani ni kweli anajua kila kitu.
Usijali, tatizo ni wewe. Nikwambia ukiruka mkojo utakanyaga mavi. Sasa ulianza kukuruka mavi, kwa kifupi ushakanyaga mkojo. Na huo mkojo ni wa makatobe tu. Sasa nikamwa
Hebu nenda. Shenzi wewe.
nende huko.
Ulikuwa unaenda huku shenzi wewe.
Samahani.
Hey. Eric amejua.
We mchawi usiokuwa na nguo, ondoka hapa. Ni muda sasa umefanya familia yangu inalia kila wakati. Na haya ndio malipo ya mtu aliyokupenda. Umemtenda eh? Sisi ni walemavu kwa sasa, hatuna nguvu ya kupambana. Ondoka, ondoka!
Samahani Gibson, nilitaka kukujulia hali.
Najua umeumia sana. Na kuombea upone haraka. Nimekumisi sana kipenzi.